Lakini kwa sababu ya nature ya mazungumzo, naomba nami niseme chochote. Moja kati ya vitu ambavyo nitaka kuchangia wakati tunazungumza kwamba Maalim katika maisha yake kwenye leadership career alikuwa kama taasisi, na hili limeshuhudiwa katika mambo matukio tofauti tofauti. Lakini kwa nini ameweza kuwa hivi? Kwa najaribu kumwambia mwenzangu hapa kwamba swala hili aliwahi kulijibu mwenyewe katika maisha yake, kwa wale ambao tulikuwa naye tukizungumza naye katika occasion tofauti tofauti. Mwishoni mwa maisha yake katika mwaka 2020, mara baada ya mkutano mkuu wa kumchagua kwa mwenyekiti wa chama cha ACT, nilipata fursa ya kusafiri naye. Wakati tunazungumza, alikuwa na hiyo mission ya kwamba post election ya 2020 anafikiria kwamba ulikuwa ni muda mwafaka kwa yeye kupumzika na kupisha, kwa lugha yake, the next generation waendeleze struggle. Sasa wakati tunamuuliza, unafikiri kwa mazingira ya Zanzibar mtu wa namna gani anaweza kutuongoza badala yake? Na nadhani hapo tunaweza tukapata majibu ya masuala mengi ambayo tunajiuliza. Hakuidentify kwamba Awadhi anaweza, lakini alitoa quality za mtu ambaye anaweza kutuongoza Zanzibar. Na pengine wakati tunafikiria kunyanyua vipaji, vitu ambavyo wale wanaonyanyuliwa na wale wanaonyanyua hivyo vipaji wanaweza kuvifikiria, ili tujifunze na vitu ambavyo yeye mwenyewe ukiviona aliishi navyo katika maisha yake. Moja katika kitu ambacho alikisisitiza sana kwamba unapokuwa kiongozi, wewe ndo unawaleta watu pamoja. Maanake wewe uamini kwenye umoja wa watu, usitawaliwe na chembe wala usinasibishwe na chembe ya ubaguzi wa namna yoyote, hutofika kwenye safari ya uongozi wako. Na Maalim alikuwa hivyo katika maisha yake. Unaweza ukashangaa mshamba kama mimi wa Kitumbatu, hata mji siujui, lakini nimekaa naye kwa muda mfupi tu. Mimi nimekutana naye hata mji siujui, lakini nimekaa naye kwa muda mfupi tu. Mimi nimekutana naye hasa kufanya kazi naye kuanzia mwaka 2007, lakini 2010 ananiona tu ofisini, natumwa na Philip na Jussa na wengine. 2010 tunaenda kwenye kampeni 2010, ananiita ofisini, sikutarajia, sikulilalia wala kuliamkia. Wakati huo na umri wa miaka 28, ananiambia, "Issa, unajua mwaka 2005 campaign manager wangu alikuwa Jussa." Naambia najua. "Unajua Jussa kwamba ni mgombea wa uwakilishi?" Namwambia ndio. "Kwa hiyo mara hii nimeamua wewe uwe campaign manager wangu." I really shocked at that time. Nikiwa hata ukiniweka kwenye ukumbi huu siwezi kuzungumza hivi ninavyozungumza leo. Kisha yeye ananiambia niwe campaign manager wake, mshamba, sijui hiyo field anonipa, sijui chochote. Naambia Maalim, hilo jukumu siliwezi, siliwezi. Tena nalikataa mbele yake, siliwezi. Jukumu ni kubwa kuliko uwezo wangu, sijalisomea, sina uzoefu nalo, sijafanya popote. Akaniambia hapana, tulianza kama hivyo ulivyoanza wewe, sisi tumekuona unaweza, nasi tupo tutakusaidia. Baada ya maneno yake kunipa moyo, post election akaniita specifically na akaniambia kwamba umefanya wajibu wako na nimefurahishwa na kazi yako. Sasa huyu ndio Maalim, na alikuwa akiliamini hilo la kuwakusanya watu pamoja na kutokuamini katika ubaguzi wa namna yoyote, na ndio maana tuliotembea naye ndani ya nchi na nje ya nchi, unamkuta ukienda India na marafiki wa Kihindi utafikiri na yeye kazaliwa Bombay. Utakapokwenda mahali yuko hivyo. Ukija ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar, ukienda kule kwetu Tumbatu, watu wanaamini Maalim ni Mtumbatu na hawaamini kabisa kwamba ni mtu wa mtaani. Watakupangia mpaka koo, si chochote, ni mapenzi, kwa sababu ya namna na yeye alivyowaaminisha. Ukienda Chwaka, ukienda Makunduchi, utakapokwenda hivyo ndio alivyokuwa Maalim. Sasa wale ambao tuna ndoto za kuwa viongozi, ubaguzi utatuua mapema kabla hatujafika kwenye nafasi ya uongozi. La pili, Maalim alikuwa akisema mnahitaji mtu ambaye anatanguliza kwanza.
Maslahi ya watu na sio maslahi yake binafsi. Na kwenye maisha yake yote ambayo wengine tumefanya kazi naye, hakuna pahala hata pamoja utakapoenda kumkuta Maalim anafikiria mimi kama Maalim napata nini. Always he's thinking about his people, always throughout of his life. Na amekwenda hivyo mpaka dakika yake ya mwisho. Alikuwa na fursa tele, tumefanya kazi naye tukiwa serikalini, akiwa kama makamu, ana fursa tele, angeweza kufikiria maslahi yake binafsi, lakini never, never. Na kuna wakati tumekaa na watu ambao tulikuwa tukimsaidia, akigombana nao kuona dalili tu kwamba hapa anajaribu tena, huyo mtu ambaye anafikiria kwamba anamsaidia Maalim, lakini kwa sababu atalitumia jina lake kumsaidia, amegombana na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo anaposema Maalim kwamba sifa ya mtu ambaye anataka kuwa ni kiongozi awe tayari kutanguliza maslahi ya watu badala ya maslahi yake binafsi, na Maalim amekuwa hivyo muda wote. Jambo la tatu ambalo Maalim alilisisitiza sana ni kwamba mnahitaji kiongozi ambaye yeye sio anautaka uongozi, badala yake watu wanamtaka awe kiongozi na awe tayari kuwa kiongozi. Na amelifanya hivyo huko nyuma kama ambavyo Ismail aligusa, lakini mpaka hivi mwishoni Maalim watu wengi hawakuwa wakijua, lakini wenzangu walikuwa karibu wanajua hata uchaguzi wa 2020 kwamba yeye mwenyewe utayari wake wa kugombea ni baada ya shinikizo la baadhi yetu, kwamba hasa kwa mazingira ya siasa yalivyokuwa, kwamba shusha tanga ile, then una chama kipya, then utafuta mtu mpya, ingekuwa hali ni ngumu sana. Kwa hiyo Maalim lazima usimame. Na post election umakamu wa kwanza haikuwa chaguo lake kwamba bado aendelee, lakini ni mazingira ya siasa, ni mtu pekee bado angeweza kusimama kutuvusha at least kipindi chake kile. Na wanaokumbuka tuliokuwa nao walikuwa wanajua kwamba anakwenda kwenye makamu wa kwanza baada ya shinikizo kubwa la wanachama wa ACT na wengine nje ya wanachama, at least aserve within 18 months ya mwanzo, na baada ya hapo angeretire kupisha generation nyingine. Hivyo ndo alivyokuwa Maalim. Lakini moja nichangie katika hoja ambazo wamesema wenzangu kwamba si tu kwamba Maalim alikuwa anaibua vipaji na kuvitumia, lakini na sifa nyingine ambayo ni muhimu sana kwa watu ambao wako kwenye uongozi kwenye sehemu tofauti, pia akivilinda vile vipaji, kwa sababu kwa mazingira ya Zanzibar ambayo ni mazingira ya kihafidhina sana, kumuibua kijana kama anavyosema kakaangu Ayubu ana miaka 22 anampa jukumu zito, au mimi 28 ananipa jukumu zito la namna kama hiyo, au kina Jussa katika wakati wao. Alikumbana na upinzani within his own institutions kwamba huyu huyu huyu, na wakati mwingine wewe ulionyanyuliwa unakata tamaa, lakini Maalim aliweza kuresist upinzani wa namna hiyo, akawalinda vijana wake mpaka leo tunamsifia Jussa kwa pengine kwa vita ambavyo vilikuwepo dhidi ya Jussa au kwa wengine kina Ayubu, kina Isa, kina Mohamed Nuru na wengine wote, leo tusingekuwa nao katika level hizi tuliokuwa nao, lakini aliwalinda na hakaweza kuyahimili. Na mtu ukienda uende na hoja, lakini na ukienda na majungu atakupiga nayo ya uso, utarudi nayo. Hivyo ndo alivyokuwa Maalim. Kwa hiyo tunapofikiria kuibua hivyo vijana, tujue kwamba tutakabiliana na upinzani, lakini tuwalinde hao vijana ili waweze kufika hapo ambapo wengine wamefika. Lakini mwisho nimalizie na kuona tazama muda, ni kwamba Maalim katika uhai wake wote mpaka anafariki hakuwahi kukata tamaa, hakuwahi kukata tamaa katika maisha yake binafsi na katika maisha ya uongozi hakuwahi kukata tamaa. Sasa tuna tatizo la hasa kwa vijana sisi la kukata tamaa. Tunashiriki kwenye process hizi wakati mwingine za kutafuta vyeo tukitarajia kwamba tunafikia dhamira yetu leo leo, na hatuoni vizingiti ambavyo viko mbele yetu na vipi tunaweza tukavivuka. Maalim aliweza kila wakati akizungumza na watu anakuambia you should persevere, persevere, akilirejea sana kwamba lazima uweze kuhimili na kuvumilia kufikia dhamira ambayo unaikusudia. Sasa vijana wenzangu, tukiyasikia haya tujifunze na kuyaishi ili uweze kufika pale ambapo tuna ndoto za kufika sisi wenyewe na kuifikisha jamii yetu. Asante.